Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya Agosti 4 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Waliokuwa wabunge wa viti maalum wa chama cha wananchi CUF leo wamegonga mwamba katika jitihada zao za kuitaka mahakama itoe amri ya kulizuia bunge kuwaapisha wenzao ambao wameteuliwa kuziba nafasi zao. Katika uamuzi huo uliosomwa leo, mahakama kuu imetupilia mbali maamuzi hayo, na iwapo hawatakata rufani dhidi ya uamuzi huo, wabunge hao kwa sasa watasubiri kusikilizwa kwa kesi yao ya msingi ambayo wanapinga kufukuzwa wanachama. Kabla kusomwa kwa uamuzi huo, wanachama wanaomuunga mkono Profesa Lipumba na wale wanaomuunga mkono Maalim Seif walirushiana maneno nje ya mahakama. Rais John Magufuli kesho anatarajiwa kushirikiana na mwenzake kutoka Uganda Yoweri Museveni kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirishia mafuta ghafi. Bomba hilo litajengwa kutoka Hoima nchini Uganda ambako mafuta hayo yatachimbwa hadi katika kijiji cha Chongoleani mkoani Tanga ambapo itajengwa bandari ya kusafirishia mafuta hayo. Bomba hilo ni moja kati ya miradi mikubwa kuwahi kutekelezwa kwa pamoja kati ya Tanzania na Uganda. Ujenzi wake unatarajia kutoa ajira zaidi ya 10,000. Abiria wanaotumia kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo sasa watapata nafasi ya kutoa malalamiko yao kupitia mpango mpya uliozinduliwa na Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani. Akizungumzia mpango huo leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musimu amesema utaenda sambamba na ukaguzi wa magari. Amesema chini ya utaratibu huo, stika zenye namba za simu zitakazotumiwa na abiria kutoa malalamiko zitabandikwa katika kila basi. Mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Solomon Mwangawiro amesema hatua kali zitachukuliwa kwa dereva yoyote ambaye ataondoa stika kwenye gari yake. Na katika michezo, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga imetangaza kusitisha mkataba na kiungo wake kutoka nchini Zambia Justin Zullu. Akitangaza uamuzi huo leo, katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya benchi la ufundi la klabu kutoridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo.
Kanuni zetu tumeshafanya na nafikiri basi kidogo kumalizia usajili wetu wote. Hakutokuwa na wasiwe na wasiwasi kwamba pengine tutakuwa kama pengine siku zilizopita tunangojea usajili umekwisha alafu ndio tunaanza kuomba siku tu extend. Sisi kama sisi swala la usajili limekamilika.
Kufikia hapo, MCL haina la ziada kwa siku ya leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia kupata undani wa habari hizi, tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na jioni njema.